My friends, my good friends, my good people. I'm here again. Ni yule yule uncle wenyu, yule Uncle Simeon wenyewe, DCI Kenya. And wacha nitengeneze hii sikue kama matawi ya ng'ombe. Ng'ombe iko na matawi kweli? Ng'ombe inakuwa na matawi.
Eh, ng'ombe iko na matawi moja, ile ambayo ya nyuma ile inapenda chui shwa shwi.
Ile ni matawi ama ile nini?
Si ni matawi.
Matawi ni nini?
Matawi ni miti ambayo imekauka iko na manyasi.
Sasa ng'ombe iko na manyasi na matiti.
Manyasi, ng'ombe ako na manyasi kwa mkia, nini hii nyuma kwa mkia, ile ni manyasi.
Kamukia.
Si unaweza kufagia, mbona watu wanatumianga wanafagia wanatoa uchafu. Ile ni fagio.
Okay, ndugu zangu, mimi nakaa chini naangalia venye mambo inaendelea huku Tanzania. Nacheka sana. Vilivyo mambo zinaendelea Tanzania. Remember, Pastor amejaribu sana.
Ala.
Pastor amejaribu sana nakwambia. Na sasa venye nimesikia Coco Beach, bravo Coco Beach. Hapo unajua hata bravo venye anapost hizi video anatusaidia sana. Maana tungejua Coco Beach niko wapi. Sasa zina refu vamia Coco Beach. Alafu kuna msichana mwingine hapo nimeona kwa pikipiki. Huyu msichana hiyo Coco Beach ni ya Bravo.
Coco Beach iko Tanzania pia.
Sasa yule msichana alikuwa kwa pikipiki ni majini. Ameona watu wake. Yeye alishajua, unajua watu wanatembea na wajui ni nini kinaendelea hapa. Na yule msichana yeye kwa sababu yeye alikuwa majini, alishajua kinachoendelea. Ameanza kufanya hivi, ameanza kutoa matiti ka chest yake hivi, akafanya hivi. Sasa kitu imenifurahisha.
Ile msichana hata nikipewa siwezi kukula.
Unakula msichana, msichana ni chakula. Alafu nataka mnisikize kwa makini.
Wewe paka toka hapo.
Baada ya
Tutafuta nini hapo?
hapo, what's this? Baada ya hapo, oh, but naona kama hali yao haiko mbaya sana sai. Hali yao haiko mbaya sana na watakuwa vizuri. Baada ya kuwa vizuri, wewe kitu fanye senior, umelaumiwa vya kutosha. Hakikisha usielekeze Champi kwa studio yako, usielekeze Elvis kwa studio yako, and ukirudi tu Kenya hivi, kitu ya kwanza ama kwa ile studio. Ukisema kwa studio, tafuta studio ingine.
Unichukue mimi.
Ukishatafuta studio ingine, endelea na kazi zako. Na kitu fanya ya muhimu kabisa, usiregeze Champi and Elvis kwa kazi yako. Watakupea problems. They'll add you more problems. Usijaribu ndugu yangu. Umesumbuka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, na hata Mungu amejua umehangaika. Imagine unatembea na watu kwa market Tanzania hapo. Sasa sijui ni wapi. Zanzibar. Mnatembea watu wanaangalia nyinyi. Yaani watu wana mimi ni aibu. Yaani vituko naona kwa hii dunia, hii vituko. Vituko. Yale naona kwa hii dunia, ulimwengu hii dunia. Omera bwana, vitu naona manzee. Yaani watu wanatembea, yani Champi. Dave naye na Champi, anaita tu Champi kila mara. Yaani Omera watu sijui ningejificha wapi. Mimi sijui ningeweka akili yangu, kichwa yangu wapi. Kuna vitu zingine zinafanyika tu kama movie, sikudanganyi. And they are real. Things are real, but venye zinafanyika, venye zina happen kama movie nyingine tunaona Afro cinema. Nashindwa, kwani kuna nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Narudi nakaa chini najiuliza, ni nini kinaendelea ndugu zangu? What is going on? What the hell going on here?
But yote tuachie Mungu by the way. Mimi tukisema tunaongelelea hii maneno mara mingi, mimi najua saa hii penye tunaongea, Dave, Sina Dave's team are going to get bravo, to get Bravo. So long as umevamia hiyo Coco Beach, woo! Dave, bomoa. Najua mwaka huu Bravo atakutambua wewe ni nani. Atakutambua wewe ni nani. Atakutambua kumbe wale wafupi pia wako na akili. Si yeye ni mrefu. Lakini mwaka huu Sina Dave nakwambia Bravo atakuogopa. Sababu alijaribu vyovyote. Amekumeka na gari, uamize ni mizi na gari, zi. Amejaribu wapi? Zi. Haiwezekani, inagonga tu ukuta kila mahali, inarudi huku, napiga huku, narudi huku. Umewashinda. Hadi sasa imefika mahali, umekuja hadi mahali wanatoka. And I know venye mnatembea Tanzania sasa hii sana na kuaminia ya kwamba serikali ya Tanzania ameshajua hii maneno. Na the moment wamejua, the moment hii wewe pia itakupia kazi rahisi ya kudeal na wajangili. I don't have much to say, my good fans. Mimi sina mengi la kusema. Mimi naomba tu mkue na safari njema, muhakikishe na kuombea Mungu mupate Bravo. Na Bravo mkipata ile sindano nda mdunge. Msidunge ya kuamuka, mdunge na mtoe macho yake. That's what I can say. Otherwise, my good fans, I don't have much to say. Lakini narudi sasa hivi hapa, narudi live. Bye bye and let's meet to the next episode.
Ama jotongolo.